Tunapita na Oxfam International. Ni kikundi cha mashirika zaidi ya 14 yanayofanya kazi na zaidi ya wabia 3,000 na katika nchi karibuni nchi 100 ambazo shabaha yake ni kupata suluhisho la kudumu la umaskini na udhalimu. Hili ni shirika lilokuwa kubwa sana ambalo limekuwa linahusika kwa kiasi kikubwa na hayo. Kwa hiyo tupate nafasi ya kujua kuhusiana na hilo kiuchache, kwa sababu nayo pia ni moja ya shirika ambalo limekuwa linazungumzwa sana, linaitwa Oxfam International. Na hii Oxfam inaelimisha umma kwanza kuhusiana na shida hizo ambazo tumezizungumza hapo kuhusiana na umaskini pamoja na udhalimu, lakini vile vile huendesha miradi ya kuleta mabadiliko na hutoa misaada katika majanga makubwa ambayo yanakuwa yanatokea. Lakini vile vile pia inaweza kukuza maendeleo endelevu ya biashara ya haki ambayo kwa lugha ya kigeni inaitwa fair trade. Hiyo ndo majukumu makubwa ya Oxfam. Lakini Oxfam ilianzishwa lini? Inawezekana ikawa ni moja ya swali ambalo unatakiwa pia ulipatie jibu ambalo wewe pia umekuwa ulifahamu, na sisi tupo hapa pia kwa ajili ya kuwekana sawa kuhusiana na vitu hivyo. Oxfam ilianzishwa mwaka 1942 nchini Uingereza, na hii ilianzishwa katika eneo au mji unaoitwa Oxford. Yes, ndio ilianzishwa rasmi Oxfam, na kama kamati inavyoitwa kamati ya Oxford, na hii ni kwa ajili ya kupambana na njaa. Kwa hiyo imechukua neno Oxfam kutokana na kuunganisha neno Oxford pamoja na famine, yani Oxford na famine ndio ilikuwa imeunganisha pamoja, ndio maana akapata neno Oxfam. Na hii ilianzishwa na wafuasi ambao ni jamii ya marafiki, unaweza kawaita kuka, lakini vile vile wanaharakati wa kijamii pamoja na wasomi wa Oxford. Ni moja ya shirika lilokuwa kubwa sana ambalo limekuwa linahusika pia kwenye majanga mbalimbali, lakini vile vile pia limekuwa linazungumza kuhusiana na ile hali ambayo wanaipata ndugu zetu wa kule Gaza ambao wamekuwa wakipatiwa misaada, lakini hata wanapofika katika eneo la kupata misaada kumekuwa kunatokea hali ya milipuko pamoja na mashambulio mbalimbali ambayo yamekuwa yanawafuata watu wa Gaza. Kwa hiyo Oxfam pia ni moja ya shirika ambalo limepiga marufuku na limezungumza kuhusiana na swala zima la kwamba wao wamekuwa hawapendezewi pia na kile ambacho kimekuwa kinaendelea kupitia shirika la GHF ambao wamekuwa wakitoa misaada, lakini vile vile wao pia wamelizungumzia kwa kina sana. Asante sana kupitia na pita tu ya siku ya leo Oxford, ambayo ulikuwa huifahamu kiuchache, ulikuwa unaifahamu, basi tumepata nafasi ya kukufahamisha hapa. Asante na shukrani pia kwa kupita na hili la kwetu.